Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine ambayo ametupa. Amen. Kama ambavyo tulitangaza, leo ni siku yetu ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa waliokuwepo Jumapili iliyopita, nilifundisha somo zuri sana kwa habari ya kuishughulikia kesho yako ikiwa leo, na lengo lake nilikuwa ni kuandaa kwa ajili ya maombi maalum ambayo tunayafanya kwa ajili ya mwakani. Na nikakupa assignment ya kuandika vitu vingapi? Vitu vingapi? Ehe. Kuna mtu mwingine sasa hivi kasikia, aliandika 6, anafikiria kukata kimoja. Kwa hiyo tulisema tutaandika vitu vitano ambavyo tunatamani sana tunapofika Disemba mwakani tuweze kutiki vitu vyote vitano. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo tutafanya hayo maombi maalum kabisa, na it is prophetic prayer, na ninaamini kabisa tutaenda kumuona Mungu kwa ukubwa. Lakini kabla sijaanza kufundisha, itakuwa dakika 10 tu za kuongea neno la Mungu, alafu tutaingia kwenye zoezi zima. Fungua kitabu cha Kutoka
Open to the book of Exodus,
mlango wa 33
chapter 33,
mstari wa 9
verse 9
mpaka wa 11.
to verse 11.
Kabla haujasoma, nataka nizungumze kidogo ili utakaposoma uweze kuelewa.
Before you read, I want to speak briefly for you to understand better.
Kipindi ambacho Mungu amewatoa wana wa Israeli
The time when God removed the Israelites from Egypt,
kutoka Misri, Mungu alizungumza na Musa
God spoke to Moses.
akamwambia, nataka unijengee hema,
He said, I want you to build a tabernacle.
na hiyo hema utakayonijengea ndio sehemu ambayo mimi nitakuwa ninakaa.
And the tabernacle you'll build is the place where I will be.
Kwa hiyo yeyote atakayetaka kuja kusikiliza kutoka kwangu
So whoever wants to hear from me
au atakayetaka kuzungumza na mimi, kuna taratibu nitaziweka.
or wants to speak to me, there's a process I'll place.
Lakini kila wakati mtu atakapoingia kwenye hiyo hema,
And every time someone enters the tabernacle,
na mimi nitakuwa najifunua kwenye hiyo hema.
I'll reveal myself in there.
Lakini hakuwa amewapa kibali kila mtu kuingia,
But he didn't allow everyone to enter.
na ilikuwa sio kila wakati mtu anaruhusiwa kuingia.
And it's not just any time people could enter.
Lakini kitu kimoja alichohakikishia kwamba yoyote au wakati wowote mtakapotaka kunisikia, mtaingia kwenye hii hema.
But one thing he assured them, whoever or at any time that you want to hear me, you'll enter the tabernacle.
Lakini pia nitakapokuwa nataka kuzungumza, tutakutana kwenye hiyo hema.
But also, when I want to speak, we'll meet in this tent.
Lakini akasema kwenye hiyo hema lazima wakati unaijenga uhakikishe umeitengeneza sehemu tatu tofauti.
But he said in that tabernacle, as you're building it, that you make sure you have created three different places.
Na akamwambia sehemu ya kwanza itakuwa ni sehemu ya nje,
He said the first place will be the outer place.
na sehemu ya pili patakuwa patakatifu,
And the second part will be the holy place.
na sehemu ya tatu patakuwa patakatifu pa patakatifu.
And the third part will be the Holy of Holies.
Huko patakatifu pa patakatifu sio kila mtu ataruhusiwa kuingia,
And the Holy of Holies, not everyone will be allowed to enter.
na yoyote atakayeingia
And whoever comes into the place,
kwa kulazimisha au bila kufata utaratibu huo ulioweka,
by force or without following the procedure, this person will die.
huyo mtu atakufa. Na huko atakayekuwa anaingia inabidi awe kuhani, naye utahakikisha kuna mavazi maalum ambayo atakuwa ameyavaa.
And the person who will be coming in must be a priest. And there's a special garment that he will have put on.
Atakuwa anaingia huko ndani, na akiingia huko ndani mnatakiwa kuwa makini sana, muhakikishe mmemfunga kamba, na hiyo kamba ina kengele,
He will go inside, and when he goes inside, you must be very careful. You make sure that you've tied him, and it has a bell to it.
alafu hiyo kamba itoke kule ndani mpaka nje kabisa.
And that string goes all the way outside.
Mkiona kaingia huko ndani,
When you see he's entered,
na hatoki, jaribuni kuvuta hiyo kamba,
and he doesn't get out, try to pull that rope
kwa sababu anaweza huyo mtu akafa.
because he might be dead.
Na kuhani alikuwa akiingia kule, ilitakiwa akishaingia kule ndani, hata kama anafanya ambacho alimwelekeza Mungu, lazima atingishe ile kamba.
And when the priest enters, the moment he's inside, even if he's doing what God said, he must pull the rope.
Wakisikia zile kengele, wanajua bado yuko hai.
When they hear the bells, they know he's still alive.
Akamwambia Musa,
He said, Moses,
huko wataingia makuhani tu,
only priests will enter this place, including yourself.
na wewe pia utakuwa unaingia.
You will come.
Na kila utakapokuwa unaingia, kuna kitu nitakuwa nafanya.
And every time you enter, there is something I will do.
Ukiingia tu ile hema ya ndani kabisa, patakatifu pa patakatifu, nitashuka na utukufu wangu, nitakufunika, alafu nitakusikiliza unachosema, na mimi nitakwambia ninachosema, alafu utaenda kuambia watu wa nje.
When you enter into the Holy of Holies, the Holy of Holies, I will come down with my glory, and I will cover you, and I will listen to what you say, and I will tell you what I want. And you will go tell the people outside.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Kwa ndo ukawa mfumo.
So that was the system.
Musa akatengeneza,
Moses created it, and when he built it,
na alivyotengeneza, kila wakati alipokuwa akiingia patakatifu pa patakatifu, uwezo wa Mungu ulikuwa unashuka unamfunika.
every time he entered the Holy of Holies, the power of God would come upon him.
Kwa chochote alichokuwa akikisema akiwa patakatifu pa patakatifu, alikuwa ana uhakika Mungu anamsikia.
So anything he would say while in the Holy of Holies, he was sure God could hear him.
Leo hii tutakuwa tuna sehemu zote tatu.
Today we will have all three parts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakuwa tuna sehemu zote tatu.
We will have all three parts.
Tutakuwa tuna sehemu ya nje, tutakuwa tuna patakatifu, na tutakuwa na patakatifu pa patakatifu.
We will have the outer place. We will have the holy place. And we will have the Holy of Holies.
Na hichi ambacho tutakisoma utaenda kukiexperience.
And what we will read, you will experience it.
Kuna watu watakapoingia patakatifu pa patakatifu
When people enter the Holy of Holies, in the realm of the Spirit,
katika ulimwengu wa roho, kama kuna nguvu yoyote ya giza, kwa sababu ya hilo wingu litakalokuwa limefunika hilo eneo, hiyo nguvu ya giza haitabakia.
if there is any evil spirit, because of the cloud over the place, they will not stay there.
Lakini kuwa na uhakika sana,
But be very sure,
chochote utakachokipeleka mbele za Mungu siku hii ya leo, sikwambii chote utajibiwa, ila nakuhakikishia Mungu atasikia vyote.
anything you bring before God today, I won't say he may not answer all, but he will hear it all.
Kwenye nini akupe nini asikupe, analinganisha na mapenzi yake.
He will decide what to give or not.
Bwana Yesu asifiwe. Ila Mungu atasikia vyote.
Praise the Lord. But God will hear it all,
Kwa nini? Kwa sababu uwepo wake utakuwa ni mkubwa sana.
because his presence will be great.
Na wale ambao watapata neema ya kufunguliwa macho yao, utakachokiona utashangaa sana.
And those whose eyes will be open will be amazed.
Nisomee hiyo mstari.
Kutoka 33 mstari wa 9 mpaka wa 11. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka, ikasimama mlangoni pa ile hema. Naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema Musa alipoingia kuna kitu Mungu alifanya.
There's something God did.
Utukufu wa Mungu ukashuka kama nguzo,
The glory of God came as a pillar
ukakaa kwenye lile lango la hema.
and rested at the door of the tent.
Watu wote wakaona, sema wote wakaona ile nguzo.
All the people, say all the people, they saw the pillar.
Na walipoiona ile nguzo ukawa utiisho usiokuwa kawaida, kwa sababu wote wakasujudu.
And when they saw it, it was a supernatural experience because they all worshipped.
Alafu Musa akaingia kule ndani.
And then Moses went inside.
Alipoingia kule ndani,
When he entered inside,
sehemu zingine zote hauoni Mungu akizungumza na Musa kama rafiki.
all the other parts, you don't see God speaking to Moses as a friend.
Na sio kwamba ilikuwa mara ya kwanza Musa kumsikia Mungu.
And it's not the first time to hear from God.
Lakini hapa Biblia inasema alipoingia patakatifu pa patakatifu, Mungu akazungumza na Musa kama mtu na rafiki yake.
But when he entered the Holy of Holies, God spoke to Moses as a man and his friend.
Na alipomaliza, Musa aliweza kutoka kwenye hema, lakini Haruni hakuweza kutoka kwa sababu ya uwepo wa Mungu.
And when he finished, Moses was able to leave the tent. But Aaron couldn't leave.
Ndio maana kuna wengine leo watakapokaa kwenye hivyo viti hawataweza kuondoka mpaka wataondolewa na wahudumu.
That's why some of you today, when they sit on those chairs, they will not be able to leave until removed.
I'm not joking. Kuna wengine watakapoingia hapo patakatifu pa patakatifu, watu wanatuuliza hapo patakatifu ni wapi?
When some enter the Holy of Holies, some are asking, where is this place?
Usifikiri labda tunachukua daladala tunaenda sehemu.
Don't think we're going somewhere physically.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu ya huo uwepo wa Mungu utakaokuwa umekaa kwenye hilo eneo,
Because of the presence of God in that place,
kuna wengine watapoteza, sema watapoteza kama ufahamu wao,
some will lose their consciousness
kwa sababu kuna vitu Mungu atataka kuzungumza nao.
because God will want to speak to them.
Kwa atashangaa tu hayupo, alafu kuna vitu anaona, kuna vitu anasikia.
So they'll realize they're not here, and there's things they'll see and things they'll hear.
Kuna wengine tu atashangaa alipigwa shoti tu.
And some will feel an electric shock.
Kila kitu Mungu anafanya kutokana na anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe.
God will do as he pleases.
Kuna wengine Mungu atasikia maombi yako, hutasikia chochote wewe, lakini Mungu amesikia maombi yako.
But some of you, God will hear.
Kuna wengine baada ya leo hii kuna majibu yataanza kutokea, sio mwakani tena.
But today we'll get answers this year.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunachokijua ni jambo moja.
We know one thing.
Leo Mungu ametupa nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu.
God has allowed us to enter the Holy of Holies.
Ukiangalia sisi tuna tabia, ukiona ibada ikiisha tunawekaga mnyororo hapa, si ndio?
You see, we put a chain here after service.
Manake hata watu wanaokuja kwenye mkesha tuna resist wasipande kule juu.
That means we don't allow people to go up there
Kwa sababu kule juu ni poto.
because it's a portal.
Ndio lango la kiroho.
That is a spiritual door.
Ile ndo madhabahu.
That is the altar.
Chochote ambacho Mungu atataka kufanya kwa watu lazima kianzie pale.
Anything God wants to do begins there.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata waganga wenyewe kuna sehemu zao hawataki watu wakanyage, kwa sababu ni lango la giza pia.
Praise the Lord.
Hata ukienda kwenye makanisa yale ambayo hayaamini mambo ya Roho Mtakatifu, lakini wanajua kanuni ya madhabahu, hawatakuruhusu kuingia kwenye madhabahu kirahisi,
Even other churches understand the principles of altars.
kwa sababu kwenye madhabahu ni lango la kiroho.
Because upon an altar, it is a spiritual door.
Leo hii utapanda juu ya madhabahu.
Today, you'll go up on the altar.
You'll have a time there.
Utakuwa na wakati pale.
Sio zaidi ya sekunde 20.
Not more than 20 seconds.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio zaidi ya sekunde 20.
Not more than 20 seconds.
Lakini within those muda mchache,
Within the short time,
a lot of things will happen.
mambo mengi yatatokea.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutafanyaje?
Praise the Lord. So how will we do it?
Kitu cha kwanza, tutaweka line ya viti vingi sana hapa.
The first thing, we'll place a line of chairs.
Tukiweka line hii hapa,
When you place the line,
watu watainuliwa na wahudumu watakaa kwenye hii line.
people will come and sit on these chairs.
Utamsihi Mungu ukiwa kwenye hii line juu ya vitu ambavyo unatamani Mungu afanye.
You'll plead God when you're here for the things you want him to do.
Hivyo vitu vyako vitano.
The 5 things.
Ukishamsihi Mungu kwa habari ya vitu vyako vitano,
After praying here regarding your 5 things,
wahudumu tutakuwa tuna viti 12 pale juu kabisa kwenye madhabahu.
there will be 12 chairs on the altar.
Kwa nini tumeweka viti 12?
Why did we place 12?
Kila kiti kimoja kinawakilisha mwezi mmoja.
Each chair represents 1 month.
Wahudumu watakunyanyua, watakuwepo, watakuweka, watakuruhusu ukae pale juu.
The ushers will bring you and allow you to sit.
Ukikaa sio lazima uombe.
When you sit, you don't have to pray.
Umeshaomba.
You've already prayed.
Ukiwa pale tafakari tu kile ambacho umemwambia Mungu.
Just reflect on what you told God.
Anything can happen within that time.
Chochote kinaweza kutokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama ni nguvu za giza ndizo ambazo zina resist wewe usipokee, labda utakuwa upokee mwaka jana,
If it's evil spirits resisting for you to not receive your blessing, they will remove you though.
hapo hapo zitakuachia. Ndio maana leo hata ugome,
And that's why today, even if you refuse,
yani wakati wa kutoka hapa najua kuna wengine watakuwa wanagoma kupanda pale juu.
I know some will resist going up.
Yaani tutaita hata watu 70 watakubeba,
We will call people to carry you, and they will place you there, and then you'll return.
watakukalisha, alafu utarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana najua kuna mapepo mengine sasa hivi yashajua.
Because I know some spirits already know.
Lakini wahudumu tumeshawaandaa.
But we prepared our ushered.
Watakubeba hivyo hivyo, watakukalisha, watakutoa.
They will carry you there.
Lakini kuna wengine miili yao itakuwa haihendo nguvu ya Mungu.
But some of you, their bodies can't handle the power of God.
Kwa watashindwa kusogea paka pale juu.
So they won't be able to go up.
Wahudumu watakusaidia, watakukalisha, alafu watakushusha.
The ushers will help you, and they will help you sit, and they'll return.
Tunachotaka tunapomaliza, kila mmoja amepata nafasi ya kupeleka hoja zake mbele za Mungu.
When we finish, for everyone to have a chance to bring their prayers towards God.
Ndio maana nisema sisi hatutakuombea.
That's why he said we won't pray.
Pastor John atakuwa kasimama, mimi nitakuwa nimesimama mpaka zoezi zima linaisha.
He'll be standing, I'll be standing until we finish.
Kwa sababu it's between you and God.
Ni kati yako wewe na Mungu.
Amen. Amen. Kwa hiyo nilisema last week,
I said last week,
sadaka yetu ya pili itakuwa dedicated kwa ajili ya hayo maombi.
our second offering will be dedicated to these prayers.
Amen. Itakuwa dedicated kwa ajili ya hayo maombi. Nikasema utaandika vitu vyako vitano,
I said you'll write 5 points,
na kwenye hivyo vitu vyako vitano utakapotoka hapa utaiacha sadaka yako kwenye madhabahu, alafu unaenda kuketi pale.
and in those 5 points, when you leave, you leave your offering, and you'll go and sit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Wangapi wamenielewa? Simama hapo ulipo. Tunaenda kumsihi Mungu. Kupata muda kumwambia Mungu kwa pamoja juu ya mahitaji ambayo tunayo hayo matano. Maana ukirudi hapa utaomba we mwenyewe ukiwa kwenye siti za mbele. Alafu utapata muda mchache sana, sio zaidi ya sekunde 20 za kukaa hapa juu. I want you to be very sensitive in your spirit.
Nyosha tu mkono wako juu uliobeba hayo maombi yako. Usinipite Mwokozi.
Usinipite Mwokozi,
Tutaenda kuomba pamoja kwa dakika 10 au 15 juu ya hiko ambacho umekiandika humo ndani.
unisikie unapo zuru wengine, usinipite, Usinipite Mwokozi, Bwana unapozuru, oh Bwana, ninaomba kiti chako cha rehema nakitazama, na magoti yangu ninasogea mbele zako Yesu, hicho kiti chako cha rehema nakitazama, na kitazama magoti yangu, na magoti yangu ninapiga mbele zako Bwana, nisamehe. Ita Yesu unisikie unapozuru, unapozuru wengine, mimi Bwana usini. Ita Yesu, ninakuita usiyeshindwa. Bwana, unapozuru, unapozuru wengine, ninaomba usi.
Sema mbele ya uso wako nimekimbilia leo. Asante Mungu wa haki, umenikirimia huruma yako, na mimi nimekukimbilia asubuhi hii ya leo. Katikati ya kila ghadhabu ukakumbuke rehema asubuhi hii ya leo, majira haya ya leo. Asante Mungu wa haki, nimekukimbilia wewe mwenye nguvu, wewe mwenye utoshelevu, wewe uliye Baba, wewe uliye muhimili wangu, wewe ndio baba yangu. Katikati ya kila ghadhabu inayosumbua miaka na miaka, katika nyumba nitokayo, katika familia nitokayo, katikati ya kila ghadhabu, katikati ya kila mabaya, katikati ya kila umauti, katikati ya kila uharibifu unaosumbua familia nitokayo, mazingira nitokayo, maamuzi yafanywayo mwaka huu, Bwana, ninasimama mbele ya uso wako, kinyume na hayo yote, kinyume na hayo yote, moyo wangu unauelekea mwaka wa 2022. Moyo wangu unauelekea mwaka wa 2022 kabla sijafika, lakini moyo wangu unauelekea mwaka wa 2022. Sema, ninasimama mahali palipobomoka, mahali ambako kila mwaka Katika familia yetu, katika mazingira yangu ya uchumi, katika mazingira yangu ya kazi, katika mazingira yangu yoyote yale, kuna vitu waga vinajirudia, kuna vitu waga vinajirudia, kuna vitu waga vinafanyika kwa kujirudia. Ninasimama kinyume na vyote, kinyume na vyote, ili mwaka 2022 ukawe ni mwaka wa tofauti, ukawe ni mwaka wa tofauti. Mungu wa haki, viko nilivyoviandika humu sio mara ya kwanza kuviandika, sio mara ya kwanza kuviandika, sio mara ya kwanza kuvitolea sadaka, lakini mwaka huu Bwana ninautangulia mwaka kabla sijaingia. Beba e Bwana kila nilichokiandika, beba e Bwana kila nilichokiandika, kila nilichokiandika. Hii ni mbegu yangu ninayoiachilia, mbegu ya uhitaji, mbegu ya uhitaji, mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako. Nyosha juu tu mkono wenye sadaka. Sema, Mungu wa haki, palipo na madhabahu pana uhai, palipo na madhabahu pana uhai, pana uhai, pana uhai. Ninainua sadaka hii, ninainua maombi haya ambayo ninakuja nayo leo, kama ilivyo kanuni ya kimadhabahu ya kuanzia kwenye uwanda wa nje, kwenye uwanda wa nje. Na mimi nitakapokaa kwenye uwanda wa nje, ule uungu wako, ule uungu wako, ule uungu wako uanze na mimi, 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 uanze na mimi. Sema, e Bwana, vita yangu si juu ya damu, si juu ya nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Nitakapokaa kwenye uwanda wa nje, nitakapokaa kwenye uwanda wa nje, ulimwengu wa roho ujue, ulimwengu wa roho usikie ya kwamba kila nilichokiandika hakitapunguzwa wala hakitaondolewa, sawa sawa na mapenzi ya Bwana, kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, uwandani kwako kuna uwepo wako. Nitakapokaa kwenye kiti cha kuanzia kwenye uwanda wa nje, ile neema yako, ile neema yako yenye utoshelevu kwa ajili ya mwaka ujao isipunguke juu ya haya niliyoyaandika, juu ya haya niliyoandika, juu ya haya niliyoandika, kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, nitakapotoka kwenye uwanda wa nje, kwenye kiti nitakachokalia, na kuja kusimama patakatifu, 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 ile neema ikayo juu ya hii madhabahu patakatifu pako iende na mimi, iende na mimi. Mwaka 2022, mwaka 2022, neema ya patakatifu itangulie, itangulie, itangulie. Sema, e Bwana, nitakapokaa patakatifu, patakatifu, mahali pa lango lako, mahali palipotengwa kwa ajili ya nguvu ya ibada, madhabahuni pako patakatifu, patakatifu, Bwana ukagonge muhuri, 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 Bwana ukagonge muhuri. Mambo ambayo macho yangu hajawahi kuona, macho yangu hajawahi kuona, macho yangu hajawahi kuona, macho yangu hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia. Nikaapo patakatifu, Patakatifu pako, ukanikumbuke, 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 ukanikumbuke kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu. Sisi tulio makuhani katika madhabahu hii, yeye alituita akatusimamisha juu ya hii madhabahu, mahali ambako tunaamini yeye yupo na anatenda. Hatuamini kumuona kama tulivyomuona mwaka huu unaoisha. Tunaamini kumuona kwa namna nyingine. Hebu dakika hii na saa hii, inua kinywa chako mbele za Bwana juu ya hayo uliyoyaandika juu ya hii madhabahu. Sisi tumeona vilivyokufa vikiuishwa, vilivyokufa vikiinuka, vilivyokufa vikiinuliwa tena juu ya hii madhabahu. Kwa huyu Mungu aliyetuita tukaisimamisha kwa maelekezo yake, tumeona vilivyosaulika vikikumbukwa, tumeona vilivyokuwa na ugonjwa vikipona, tumeona walioandikiwa utasa wakizaa, tumeona waliokataliwa wakiitwa, tumeona waliokuwa hawajaolewa wakiolewa, tumeona wasiokuwa na kazi wakiwa na kazi, tumeona wasiokuwa na makampuni wamekuwa na makampuni. Viko vingi tumeviona juu ya hii madhabahu, viko vingi tumeviona juu ya hii madhabahu. Baba, hatuji kwa mazoea kama ya jana, hatuji kwa mazoea kama ya juzi, lakini ripoti ya leo, ripoti ya jana inatupa tumaini ya kwamba katika lango hili la hapa Reality iko neema yako. Watoto wako wameinua maombi yao, wameinua uhitaji wao, wameinua sadaka zao mbele ya uso wako e Bwana. Rikotaka pasikapa raposa kakakaka terata raposa rikoto robo sikitia rabasa katakaya raboso kotokotekata riposa kaposhaka raposa katikapo rikota rapasikati rikota raposo kotikapaso ratatatatatatatata. Januari 2022, Februari 2022, Machi 2022, mwezi wa 4 2022, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, tumekuja mbele ya uso wako Baba. Jandara bosoko rikatara bosoko rikia Baba karabasoko rikatara basita. Tumefata kanuni hii ya kimadhabahu rikotara basikitiko robosika rabosokotikia boshikia raboshokota katarabasoko rabosokotikiti bosika yaba jikiti kiti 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 kita. Uwepo wako ulimshukia Musa, ulisema naye kama rafiki yake. E Bwana, ukaseme na watoto wako kama vile robo soko tikatara basita. Haruni alishindwa kuondoka, maana nguvu zako zilimjalia mahali pa juu. Baba, tunapokuja patakatifu pako, ni mahali pako pa juu, ni mahali pako pa juu ulipopaweka wakfu, ulipopaweka wakfu. Raposha kataraba sikitiki yapo saka raposokotikaya basita. Hatuji kama juzi, bali jana inatupa tumaini kwa habari ya mwaka tunaoelekea Bwana. Koribo shakataka basika rabo barobo sikitikitika yabasako rabosokotika yabasa jandara masoko korobosi rikotara basokotaka basoko yaba jandara bosoko rikata yabasa jikiriko robosi kandara masoko yamanda rabashikata yabasita. Baba, Musa alielewa siri ya mahali pa juu. Musa ulimuita kwenye huduma, haukuwahi kumtambulisha, lakini siku alipopanda mahali pa juu ndipo ulipomtambulisha. Israeli wakajua. Baba, ukatutambulishe mwaka ujao, ukatutangazie mema juu ya mwaka ujao. Baba, Hatusemage ya kwamba tutapitia magumu mwaka unaokuja, lakini neema yako ikatoshe, neema yako ikatoshe Baba. Tulipotoka ni mbali, hatujui mitego ya 2022, hatujui maadui watainukia wapi, hatujui watesi watakalitokea wapi, ila tunachojua Baba, rabosoko rabasika rabasoko riaba jandarabasikiti ya bosa rabosa katakapako, hatujui maanduti itatokea wapi, lakini tunajikabidhisha mikononi mwako. Hatujui tutapigwa wapi, lakini tunajikabidhisha mikononi mwako. Yale uliyoyakusudia leo matakatifu pako pakajenge ukigo, leo patakatifu pako pakajenge uwigo. Yale uliyoyakusudia, miale ya moto ikatufunike Baba, ikatamaraki Baba. Jandara bashoko rabosa jandara masokotaya bashika. Pokea machozi yetu Mfalme, pokea vilio vyetu Mfalme, pokea Baba, pokea Baba, pokea Baba, pokea Baba, pokea, pokea Mfalme, pokea. Oh, rekatarabasika ya basha. Oh, rikorabasikiti. Rikorabasakora basinda. Jikilia. Rinabozi adere. La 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 la. Mungu, Suleimani hakuwa na chochote, ila alikutengenezea ibada mahali pa juu. Suleimani alikutengenezea ibada mahali pa juu. Na Suleimani alipokutengenezea ibada mahali pa juu, alipoketi mahali hapo, Bwana ulimtokea ukamwambia Suleimani, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka ukadua basheka rabasikaya ndaramasinda rikorobosikindi ya masoko rika ya bashia bosa riabosiki mandara masia mando.
Yes. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Mungu. Keti kwenye hiyo hali ya maombi. Ukiwa hiyo kwenye hali yako ya maombi, wazee watatuongoza, utaanzia huku mbele, utakuja utakaa, utapata muda wa kuomba. Kisha maliza dakika 2, utaweka sadaka yako kwenye ngazi za madhabahu. Ukiweka kwenye ngazi, utakuja utakaa hapa. Nahitaji wahudumu wenye nguvu ndio ambao watafanya huku juu. Kwa utakaa sekunde chache, alafu watakusaidia au utarudi watakuonyesha pa kuweza kurudi kukaa. Amen. Mimi na Pastor John tutasimama tu pembeni. Lakini kuna kitu kikubwa sana Mungu anaenda kufanya kwa ajili yako.
Umba jambo jipya, umba moyoni mwangu, Fanya jambo jipya, fanya jambo jipya rohoni, rohoni mwangu. Umba jambo jipya, umba jambo jipya rohoni mwangu. Fanya jambo jipya, fanya jambo jipya rohoni mwangu. Umba jambo jipya, umba jambo jipya rohoni mwangu, mwangu. Fanya jambo jipya, fanya jambo jipya rohoni mwangu. Umba jambo jipya, umba jambo jipya rohoni mwangu. Fanya jambo jipya rohoni mwangu. Umba jambo jipya rohoni mwangu. Fanya jambo jipya, fanya jambo jipya rohoni mwangu. Umba jambo jipya, umba jambo jipya rohoni mwangu. Hii ni haja ya moyo wangu, fanya, fanya jambo jipya rohoni mwangu. Umba jambo jipya, umba jambo jipya rohoni mwangu. Fanya jambo jipya, fanya jambo jipya roho.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Jina lako ni nani na unatokea wapi?
Naitwa Karen Msinge, natokea Sinza Bamaga.
Wow, Karen, ni mara yako ya ngapi kuja kanisa la The Reality of Christ?
Ni muda mrefu toka mwaka 2019 nimeanza kusali hapa.
Baada ya kukaa kwenye kile kiti kwenye ibada ya leo unajisikiaje? Au ni vitu gani ambavyo umetamani kuona Mungu akivifanya na exactly una uhakika kabisa vinakwenda kutokea? Ni nini labda?
Ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana, namshukuru Mungu Kuna kitu cha tofauti nimekiona. Yaani ninaamini kuwa kile ambacho nilichokuwa nimemuomba Mungu kitatimia.
Amen. Basi tukutane kwenye ushuhuda wako. Nikushukuru, hongera kwa ibada na Mungu akubariki sana. Asante.
Ya kunitakasa ila
Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Agustino Mbete, natokea Ilala Bungoma.
Ni mara yako ya ngapi kuja kanisa la The Reality of Christ?
Ni mara nyingi hapa ni karibu sasa nishakuwa mwenyeji toka mwezi wa 4 niko nasali hapa.
Natamani kupata experience yako ya ibada ya leo. Ni kitu gani ambacho ni cha tofauti sana ambacho Mungu amekifanya katika ibada ya leo?
Ibada ya leo ni ya tofauti. Kilichotokea leo kwa kweli namshukuru Mungu. Wakati napanda pale kwenye kiti, kwanza nikaishiwa nguvu. Nilivyoishiwa nguvu, wale wasaidizi wakanisaidia kunyanyua, wamenikalisha pale kwenye kiti. Nilipokaa pale kwenye kiti, ghafla nguvu zikashuka, nikajikuta nina nguvu, kwa nikaanza kutetemeka sana. Kwa hiyo wakanifikiria, kwa kweli ibada ya leo ni ya tofauti kabisa kabisa kwangu siku ya leo.
ya makosa ya kututakasa.
Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu uliye hai. Ni kipi ambacho kilitengenezwa kwenye uwepo wako kikashindikanika? Ni kipi kilichoshindikanika kilichotengenezwa kwenye uwepo wako kilishindikanika? Ni kipi kilifanyika katika uwepo wako kikafeli? Ni kipi kiliombwa katika uwepo wako kilishindikanika? Musa anakuambia, tunaomba uwepo wako uende na sisi. Tunajua tu watu wa shingo ngumu, Baba, wangeweza kuondoka, lakini walijua uwepo wako unaotengenezwa patakatifu patakatifu, waga unagonga muhuri, waga unagonga muhuri, waga unagonga muhuri. Na sisi makuhani Bwana, na sisi watumishi wako, we declare today, we declare today 2022.
Huko hapa karibu, lakini tunajua unamwamini Mungu wa madhabahu hii, na kitu ambacho tumekifanya leo na kitu ambacho Mungu kajihusisha na wewe leo, itakuwa hivyo kwako pia. Na ninatamani sana kwa habari ya mwaka wako unaoanza, mwaka ujao huo, tukaseme kitu mbele za Bwana toka ikiwa leo kama ambapo tumefanya. Lakini kwa sababu uko mbali na sisi, popote ulipo, ninaamini kuna sehemu ambapo utaweza kukaa, na hiyo sehemu mimi nitaiweka kama patakatifu pa patakatifu. Utakaa kwenye hilo eneo baada ya kuomba, na nitakaa kimya baada ya muda mchache, alafu baadaye nitasema amen. Nitakaposema amen, kuna wengine hawatakuwa na uwezo tena wa kukaa hapo walipo, kuna wengine watakuwa wameanguka chini, kuna wengine nguvu za giza zitakuwa zimelipuka na kuondoka, kuna wengine mtasikia sauti ya Mungu ikizungumza na nyinyi. Baada ya kitakachotokea tu, hapo ndipo utakapotuma sadaka kwenye namba ya simu ambayo itakuwa inapita hapo mbele. Kwa hiyo kama upo hapo ulipo, nataka usimame kwanza, alafu nitaenda kuomba na wewe. Lakini kama ni mama mjamzito, nitakusihi ukae. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakuna umbali katika ulimwengu wa roho. Popote huyu mtoto wako alipo, na wewe upo, maana wewe ni omnipresent, unakuwepo sehemu yoyote kwa wakati wote ule. Na leo Mungu tumefanya prophetically Kukalia viti 12 ambavyo vinawakilisha mwakani. Na tumeuona mkono wako na tumeliona wingu lako. Tumeona namna ambavyo wanafanya na namna ambavyo wanajibu. Wakiwa ni sehemu ya madhabahu hii ambao wameshuhudia vile vitu ambavyo Mungu amevifanya. Na wao pia wana hoja zao, wana maombi yao matano ambayo wanatamani Mungu ukaonekanie. Hapa walipo, sehemu walipo, ninapatengeneza sasa kuwa patakatifu paka patakatifu. Maana patakatifu pa patakatifu ni sehemu iliyoko katika ulimwengu wa roho, sio sehemu iliyoko katika ulimwengu wa mwili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wanapoenda kukaa kwenye hayo maeneo, ninaruhusu uwepo wako kama ulivyokuwa ukimfunika Musa na wingu lako, ukazungumza naye mpaka Haruni akashindwa kutoka, na ikawe kwao sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kaa hapo ulipo. Yes. Keti hapo ulipo ukiwa umetulia kimya. Na huo uwepo wa Mungu sasa uko juu yako. Wingu la Mungu limekufunika sasa. Yes, wingu la Mungu limekufunika sasa. Kuna mtu ametingisha mkono mpaka amerusha karatasi aliyokuwa ameishikilia. Wingu la Mungu linakufunika sasa popote ulipo. Yes, Mungu anapokea maombi yako kwa ajili ya mwakani. Anaipokea Januari yako, anapokea mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Wa kwanza mpaka wa 12. Yes, vilivyoshindikanika mwaka huu Mungu anaenda kuvijibu kwa kishindo. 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 Ukiwa patakatifu pa patakatifu hapo, sikia sauti ya Bwana inayosema juu yako. Sikia sauti ya Bwana inayosema juu yako. Sikia sauti ya Bwana inayosema juu yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaona pepo zinakuachia. Zile giza zilizokuwa zimekusimamia zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umemkumbuka mtoto wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu akubariki popote ulipo. Utatoa sadaka yako ya mwakani kama ambavyo tumefundisha kwenye namba ambayo inapita hapa. Mungu akubariki sana. Amen.